Naam, swala jingine muulizaji anauliza je, inafaa kusali katika ngozi ya mnyama kama vile ng'ombe ikiwa amekauka? Jawabu la swala hili ni kwamba as-salatu ala aljiddi hayawan, kusali juu ya ngozi ya mnyama tammat tadhkiyatuhu, ambaye ameshachinjwa kisheria, tamma tadhkiyatuhu shar'a, ameshachinjwa kisheria, la ba'sa biha, hakuna tatizo lolote kabisa, na hasa ikiwa ngozi hiyo imeshakauka, imeshatoharishwa na ipo katika hali ya usalama kabisa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam nasema, ayyuma ihabin dubigh faqad tahura, ngozi yote ambayo ishasafishwa na kutengezwa vizuri, ipo katika hali ya usalama, ni tahir hiyo bila shaka. Na bila shaka ngozi inakusudiwa hapa ya maiti, mimma yukalu lahmuhu, kwa maiti ambayo nyama yake inaliwa, kwa mfano ngamia, bakar, ng'ombe na kondoo na wengineo. Fala ba'sa, hakuna tatizo lote kunufaika na ngozi hiyo au kusali juu yake ikiwa ni kavu na imetoharika na ipo katika hali ya usalama kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, bila shaka hilo halina tatizo lolote. Ama ikiwa ngozi ya maiti, ya mnyama maiti ambaye hakuchinjwa kisheria, hata ikawa wanyama wa halali, basi haifai ngozi hiyo. Jambo la pili, ngozi ya mnyama mwingine ambaye haifai kuuliwa kisheria, mfano nguruwe na wanyama wengine, hii itakuwa ni haifai moja kwa moja, ni haramu. Wallahu a'lamu wa ahkam.